Leo tumeshiriki pamoja na niwashukuru sana kwa kuwa pamoja na wizara katika kufanya ziara ya kutembelea waoneshaji. Sisi kama wizara tunajivunia kwa mara nyingine kushirikiana na mkoa wa Geita na wadau wengine katika mikoa ya jirani katika kuandaa maonesho haya ya madini ambayo yamekuwa ya mafanikio sana. Mtakumbuka ndugu waandishi wa habari, katika maonesho yaliyopita viongozi au kiongozi Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alitoa maelekezo kwamba maonesho haya sasa yavuke kutoka ngazi ile ya kuwa maonesho ya kimkoa na yawe sasa ni maonesho ya kitaifa. Nadhani mtakuwa mmejionea kwamba jitihada ambazo tumezifanya kama serikali kwa kushirikiana na wizara inayosimamia swala zima la madini, sisi wa uwekezaji, viwanda na biashara, na mkoa mzima wa Geita na makampuni binafsi yanayojihusisha na uchimbaji wa madini na kutoa huduma kwenye sekta hii ya madini, tulivyoshirikiana kuweza kutekeleza maelekezo yale ya serikali kupitia maelekezo hayo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Pamoja na maelekezo hayo na jitihada hii tuliyoifanya, mmesikia na sisi tumejipanga. Mtakuwa mmesikia jana Mheshimiwa Waziri Biteko akimwakilisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akati akitoa neno lake la ufunguzi wakati wa ufunguzi wa maonesho haya, alibainisha kwamba sisi kama wadau lengo letu sasa ni kuyakuza maonesho haya kuwa ya kimataifa, kuondoka tena katika ngazi ya kitaifa bali kuyafanya ya kimataifa. Tunafanya hivyo kwa sababu hatua hii imeshatuonyesha kwamba haya ni maonesho yenye tija. Mmeona katika hata tulivyotembelea leo tumepata washiriki sio tu kutoka mkoa wa Geita, kutoka mikoa ya jirani, lakini mikoa mingine mbali zaidi ya mkoa huu, lakini pia washiriki kutoka nchi za jirani ikiwemo wenzetu kutoka nchi ya Zambia na nchi ya Burundi ambao wako hapa katika ngazi ya serikali, lakini pia wajasiriamali na wafanyabiashara wakati. Lengo letu ni kukuza maonesho haya ili kutoa fursa hususan kwa wajasiriamali nchini kuweza kuonesha bidhaa zao na huduma wanazozifanya ili waweze kupata fursa ya kupata wateja zaidi wa ndani na wa nje, lakini na wao kupata fursa ya kutoka na kuweza kuuza huduma na bidhaa zao nje ya nchi. Lakini kubwa zaidi ambalo tunalionesha hapa ni kwamba namna ambavyo serikali kupitia sera, malengo, taratibu za kuwafanya Watanzania waweze kushiriki katika uwekezaji mkubwa hususan katika sekta hii ya madini, mtakuwa mmejionea wenyewe washiriki ambao ni watoa huduma kwenye sekta ya usafirishaji, chakula na huduma za nishati na mingineyo, ambao wamepata fursa sasa baada ya serikali kuweka utaratibu huo kuwezesha masuala hayo, wameweza kupata fursa ya kushiriki katika uwekezaji na hivyo kukuza mitaji yao, kukuza vipato vyao, lakini pia na upande wa serikali kuweza kupata kodi. Mmesikia mapato ya mkoa wa Geita hapa ni zaidi ya bilioni 15 ambazo wanapata, lakini kubwa kutokana na uwekezaji huu kwenye sekta ya madini. Utafahamu sisi ni sehemu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao tayari tuko kwenye eneo huru la pamoja la biashara, ile common market, lakini pia sisi ni sehemu ya eneo huru la kibiashara kwenye upande wa SADC. Ina maana kwenye maeneo hayo yote mawili ambayo tuko nayo karibu, tunaweza kuuza biashara zetu na huduma bila ushuru wala kuwekewa ukomo wa bidhaa. Vile vile Tanzania mtafahamu ni sehemu sasa hivi ya eneo huru la biashara la Afrika. Kupitia eneo huru hilo pia tunaweza kuuza bidhaa zetu na huduma bila ushuru wala kuwekewa kodi, na hilo ni soko kubwa zaidi likitujumuisha wote wa Afrika, nchi 55 zenye watu au walaji wasiopungua bilioni 1.2. Kwa hiyo tunalo jukumu kama nilivyosema la kuhakikisha tunawafikia, tunawapa taarifa wananchi wetu, wafanyabiashara, wawekezaji kuchangamkia fursa za ndani na za nje ya nchi.